Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma shfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kadhalika kuna watu wametuhusia dua, wana wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie sahali inshallah, na kila mwenye haja inshallah Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Mada yetu ya leo Jumamosi na Jumapili huwa twazungumza mada ima ya mzungumzia mwanamume au ya mzungumzia mwanamke, na tulizungumza kwamba sisi hatutoeleza mada kesho nini, kusudi wewe njoo hapa, ikiwa ile mada sasa ni yako utapambana nayo, kwa sababu tukikwambia kesho tutazungumzia matajiri, hakuna tajiri atakayekuya. Sasa kesho tutazungumzia uovu wa wafanyikazi, wengi wafanyikazi hapa hawatokuja. Sasa wewe ukija hapa, mimi ndo nitakupa mada nini. Mada yetu ya leo, tuwe makini, nini hukumu ya mwanamke kufanya kazi? Nini hukumu ya mwanamke kufanya kazi? Au kwa lugha nyingine, je, mwanamke aruhusiwa katika sharia ya Kiislamu kufanya kazi? Mwanamke ni kiumbe alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu alikuwa ana hikma yake kumjalia ndiye kiumbe wa pili baada ya kiumbe mwanamume. Na mwanamke katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea sisi kwamba huyu mwanamke tumeumbiwa sisi, mwanamke tumeumbiwa sisi, sisi hatukuumbiwa wanawake, sisi huumbwa kutoka kwenye wanawake, lakini wanawake wameumbiwa sisi. Na ushahidi ni Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. An khalaqa ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu, katika moja ya kuonesha aya kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, khalaqa lakum, ameumba kuwaumbieni nyinyi, yani mumeumbiwa ni wenu nyinyi, min anfusikum, kutokamana na nafsi zetu, azwaja, mbea, pea. Sisi huita zauji, huita jauzi. Jauzi ni kila kitu ambacho kwamba chafanana na mwendani wake huitwa jauzi. Ndio ukasikia au wengine usema jora. Jauzi, ziatu hizi si jauzi moya, yani ni zaujeni, ni ile ile zauji wakaibadilisha wakaisema jauz, ni ile ile Kiarabu. Huyu amenena zauji, huyu akanena jauz. Hata wako baadhi ya makabila kule Arabuni hawaneni zawajtuka, husema jawaztuka. Wao utasikia ukaenda kwenye harusi hakuna zawajtuka, usema jawaztuka, yani wao ile zauji wakasema jauz. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ushahidi wa neno langu la kuwa wanawake wameumbiwa ni kuumbiwa sisi, yani wale wameumbiwa mvetu. Khalaqa lakum, amewaumbia ni wenu nyinyi, min anfusikum, kutokamana na nafsi zetu, azwaja, ametuwaumbia hawa wake. Lengo na shabaha ya kutuumbia hawa wake, kutuumbia sisi, litaskunu ilaiha, nyinyi wanaume muwe mtapata utulivu kwa wanawake. Lengo na shabaha ya hawa wanawake kuumbiwa sisi, ili sisi Tuweze kupata utulivu tukiwa kwa nani? Kwa wanawake. Hii ndio mipangilio ya Mwenyezi Mungu aliyopangwa. Ukimwona mtu hatulii na wanawake, ameenda kinyume na amekhalifu nidhamu ya Mwenyezi Mungu. Nidhamu ya Mwenyezi Mungu aliyokupangia ni kwamba wewe ukiwa una dhiki, nikiwa wewe ukiwa umechoka, nikiwa wewe umetaabika, nikiwa wewe umesumbuka, tulizo lenye kukutuliza wewe, lenye kukuondoshea hizo stresi ni mwanamke, ndio alokupangia Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwona mtu asema kwamba mimi hizi stress nilonazo na nkenda nyumbani zitazidi mara mbili, ni maana kwamba bado hakujafikiwa lengo. Ima tatizo liko kwake yeye au tatizo liko kwa ule mke, lakini mpangilio wa Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopanga, ni kwamba litaskunu ilaiha, nyinyi mkisha kufika kwa wanawake mupate sukuni. Nidhamu ya Mwenyezi Mungu imepangwa kwamba mwanamke humpa utulivu nani? Mwanamume. Tupo hapa. Suala, je, mwanamke nani atampa utulivu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba sisi utulivu tutaupata kwa nani? Kwa nani? Kwa mwanamke. Je, mwanamke na yeye utulivu wake ataupata kwa nani? Mbona hakuna aya isemao kwamba wanawake utulivu wenu mtaupata kwa nani? Kwa mwanamume. Sisi tumeambiwa sisi utulivu tutapata kupitia kwa nani? Kwa wanawake. Jawabu ni hili, kwa sababu sisi hatutulii. Sisi hatutulii. Na ikiwa wewe hutulii, waweza kumpa mwendani wako utulivu? Nishati kile kilotulia ndo chaweza na kuweza ule utulivu, baada yeye kutulia aweza kumpa na mwenzake utulivu. Kwa hiyo utakuta tu kwa hii mujibu wa aya kuwa mwanamke amepangiliwa afanye nini? Atulie. Si lazima mtu ahudhurie darasa, lakini ikiwa hawezi kuhudhuria darasa twamuomba asizungumze. Tafadhalini, si lazima uhudhurie darasa, lakini ikiwa hudhurii darasa twakuomba mazungumzo weka nje ya msikiti. Mwanamke amepangiliwa yeye atulie ndio aweze kumpa ambaye hatulii ampe nini? Utulivu. Kwa hiyo ikiwa mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia yeye ndio mwenye kutoa, ndio receiver ya kutoa ule utulivu, ni maana kwamba kuanzia mwanzo yeye amefanya nini? Ametulia. Ikikosekana yeye kutulia, ataweza kupa wewe utulivu? Twendeni kilogic, kiakili. Yeye hakutulia, yeye hakutulia. Ni kweli asotulia aweza kumpa mwenzake utulivu? Si nshati mwanzo yeye atulie, kisha ndiyo na yeye aweza kumpa mwingine utulivu. Ni kama ule anayemsubirisha mtu katika msiba, ye mwenyewe basi basi basi, mwanzo nyamaza wewe, ndo na wewe kisha baadaye utaweza kuwanyamazisha. Lakini wewe alia basi nisubiri, subiri, haitokuwa. Hakuna atakayekubali kwamba wewe wasubirisha mtu huko, atakayekubali. Lakini wewe mwanzo subiri, wewe utulie, kisha ndo muende. Jamanini, tutie akili. Haya ni mipangilio Mwenyezi Mungu ameyapanga, mbona twababaika namna hii? Ewa. Sasa Mwenyezi Mungu kiwa amempanga mwanamke ndiye mwenye sisi tupata utulivu kwa wao, kwamba wao kuanzia mwanzo wamefanya nini? Wametulia. Atuliao aweza kumtuliza asotulia, asotulia hawezi kutuliza. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu hakuwaambia wanawake kwamba nyinyi mutapata utulivu kwa wanaume, kwa sababu hawakuwajalia wanaume wafanye nini? Watulie ili waweze kutoa utulivu. Na Waarabu wana msemo wasema, faqidu shay'i la yu'ti, asokuwa nacho hawezi kutoa. Tupo sasa. Wewe sisi wanaume niangalie namna hii sasa, haraka yao hapa kila mmoja Ataketi, lakini mwisho wa kuisha ataangalia ukutani, aangalie saa, kwa sababu atakukimbilia wapi? Kazini. Metoka kazini, mekuya msikitini, kitoka msikitini arudi tena wapi? Kazini. Akitoka kazini angojea asubiri matatu. Hiyo matatu hizi itakuwa saa ngapi? Pengine asimame mpaka anene, afadhali kama niliketi msikitini ningepata itikafu. Mechoka, mekuwa dua zote uziomba hapo, ya Rabbi, badala ya kuomba pepo huomba ya Rabbi itokee matatu. Haya, mefika matatu, mengia ni hayo matatu, ima ufike salama, ima udhike, ima usifike kabisa. Matatu moya likupate. Hata akifika salama, lakini kichwa kimechoka kwa hiyo miziki. Ha, kweli huyu ni mtu akiingia nyumbani aweza kutoa utulivu? Sawirisha. Na huyu ni hali ambayo kwamba ni ya wastani. Sasa fikiria miskini, kuna ule mwingine asukume kiatu hapa paka Kisauni, hakuna watu hao. Huku atoka kwa kufanya kazi, hakufanya kazi kwenye AC, amefanya kazi pengine kuteremsha mzigo kwenye lori. Baada ya kuteremsha mzigo kwenye lori, angojea akipiga hesabu hizi senti nilonazo hapa na 50 nimpe matatu, tasukuma kiatu hapa paka Mshomoroni, siyo mpaka wapi huko. Sasa hela huyu akifika anao nafasi ya kumpa utulivu mwendani wake hali ilivyo, na ndiyo Mwenyezi Mungu alivyoipanga. Aliipanga wakati gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tusikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Allahi Adam, babetu Adam na mametu Hawa. Ibilisi akamuonea wivu Adam. Ibilisi akamuonea wivu Adam. Na yoyote yule anayekuwa na hasad huambiwa ametukua sifa kubwa katika sifa ya sheitani. Sifa ya kwanza ya sheitani, sifa ya kwanza ilikuwa msingi wa sifa ni hasad. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kibri kilikuya baada ya kuja na hasad. Mimi simsujudi. Simsujudi. Lakini mwanzo alianza hasad. Sasa alipokuwa haikuna ndia ya kuwezekana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allahi Adam, bwana, kuna mti fulani, ule mti katika mpangilio nilopanga mimi kama Mwenyezi Mungu hamufai kula matunda yake. Nyinyi hapa peponi mwaweza kula mutakacho. Nidhamu ya peponi ni kula, hakuna kuingia choni. Mustashirikina usema nyi Waislamu bwana, maneno mengine mwasema hayaingiliki akili. Mtu ndo atakula vipi asiingie choni? Twawauliza wao wakubali kuwa mtoto ndani ya tumbo la mamake yuwala kupitia ule utovu. Ule utovu ni kwamba ndio upitishao nini? Chakula. Madaktari wote, hata daktari ambaye kwamba yeye ni daktari ambaye kwamba aamini globalization au aamini yeye ni mulhid. Mulhid sijui mtamuitaje, communist, ha? Mustashriqina waitwaje? Communist, sio? Haya. Pia lakini akubali kuwa mtoto ndani ya tumbo la mama yuwafanya nini? Yuwala. Lakini muulize, henda choni saa ngapi? Manake lao ataingia choni, ile nguvu ya choo na moto wa choo itabidi uchome ule uzao. Lakini Mwenyezi Mungu amepangilia humalizika zenyewe zenyewe. Zenyewe zenyewe humalizika. Sasa nidhamu iliyopangwa peponi Mwenyezi Mungu, nyinyi msikurubie hunu mti, kwa sababu mti huu kazi yake ifanyayo ni kazi ya ardhini. Kwa hiyo mukila na nyinyi mko peponi, mutataka kufanya mambo ya ardhini, na mambo ya ardhini hayatakiwi kufanywa hapa peponi. Hii miti yote mutakacho mulacho, system inayokwenda ni system ya kipeponi, kula, kunwa, huwezi kupata kutaka kwenda haja wala. Nabii Allahi Adam na Nabii Allahi Adam na mametu Hawa walikuwa hawayui kuingia choni, wakaambiwa msiukurubie huu mti. Ibilisi akaya akamwambia Mungu hakuwakataza musile huu mti kwamba ni mbaya, kama namna watu waambia navyo bana, marungi si mabaya, Basi tu watu wambizana, lakini marungi ukila, wallahi wewe waiona uko kwenye ulimwengu mwingine. Na kweli uko ulimwengu mwingine, maana ulimwengu ambao kwamba utashangaa ukisikia hadithi za wale wenye kula zitu hizo. Haya, tusije kuwafukuza kana ustadhi leo ukaenda ushambulia wenye marungi. Ngoja ngoja ngalisikilele kumi la mwisho kisha. Sasa yao samaki shati umwatie mshipi avutie aone raha nene aisi hau mshipi hichi chambo hakiko kwenye mshipi mpaka ukaona muada muada Ramadhan, sasa pige tao. Sasa akamwambia hunu mti nyinyi mmekata, maana kukatazwa musile haitakiwi mupate cheo haraka haraka au muishi milele hapa peponi. We Ibilisi, kama huu mti alao huishi milele, kwani usile wewe? Sengine mtu akakwambia kitu, hoja nkumwambia kama namna nini, mbona wewe hufanyi? Ah, mimi wajua, fanya wewe mwanzo. Kweli Nabii Allahi Adam na umma na Hawa wakala ule mti. Qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yakhrujannakuma min aljannati fatashqa. Na Mwenyezi Mungu aliwatahadharisha akamwambia, huyu shetani ni adui kwenu nyinyi na hata sisi ametuambia. Lakini aliandaa Adamu hakusikiza haya maelezo ya kuwa shetani ni adui. Na leo utamkuta mtu amwambia mwendani wake, mimi hakuna adui kwangu mimi kama wewe, wewe ndo adui mkubwa wangu. Yaani yeye huwa adui mkubwa kwako wewe, shetani si mkubwa. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Mwenyezi Mungu atuambia haswa mtu ambaye kwamba wewe mtu akwambia nani adui yako, mwambie shetani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha haswa tufanye uadui na shetani. Lakini utamsikia mtu shetani si adui yake, mwingine ndo adui yake. Sasa Mwenyezi Mungu alimtahadharisha Adam, huyu shetani kwenu nyinyi ni adui, fala aduwwun laka wa lizaujika, si peke yako tena na huyu mke wako, si kwa ana uadui na wewe tu. Uadui si kwamba mimi nilimwambia malaika wakusujudie wewe akafanya uadui na wewe, la, na kila ule alofungamana na wewe amekuwa ni adui yake. Sasa usione kwamba shetani zita mimi na yeye tu, lakini na ndio system ya shetani. Shetani haridhiki akuteteshe wewe na fulani tu, na kila alofungamana na wewe, kila alofungamana na wewe. Na ndio Mtume swalla sallam alipoelezea sifa za mnafiki akasema, wa idha khasama fajar, akiteta hulepuka. Nini maana hulepuka? Hatosheki kuwa mimi na yeye tu tumeteta. Tazengea we huyu rafiki yako, we humjui, haya utakuja nambia kisha. Fajar. Shetani hakutosheka na Adam, akaona na Hawa pia naye, si Hawa ndo ampao utulivu Adam, ngoja naye pia ni muingie ingie. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia fala yukhrijannakuma minal jannati, fanyeni bidii, tahadharini asije akawatoa peponi. Hapa ndipo mpatakapo haya maelezo yote, fatashqa, mukitoka peponi asiwatoe nyinyi, wewe na nani na mke wako. Lakini fatashqa, mukitolewa wewe na mke wako peponi utasumbuka, ni wewe mwanamume. Vipi mimi nitasumbuka na tulotoka hapa? Tulotoka mwawili, kwa nini nisumbuke mimi peke yangu? Kwani duniani nitaishi peke yangu? Huyu Hawa hatoishi duniani, Hawa ataishi na wewe duniani, lakini utakaye kusumbuka ni wewe, sababu wewe ndio utakuwa sasa hapa peponi. Ulikuwa hakuna haja kwenda kumtafutia gesi, hakuna kwenda kumtafutia kuni, hakuna kumtafutia makaa, hakuna kumtafutia mai, unena mai hayatoki, sijui kwa bohol, sijui taka nini, hakuna kwenda Kongowea, hakuna kwenda kokote, hakuna kwenda hata marikiti kwa China hapo. Kila kitu kiko hapo hapo, kutufuha dania, matunda yake huya wenyewe. Ushawahi kuliona embe likakuilia wenyewe? Peponi hakuna ati nalitamani lile papayo, litakuya lenyewe lile papayo mpaka ulipo ulishike, linaiva sana, larudi pale pale, tangalia lile utakalo wewe.
Sasa Mwenyezi Mungu amwambia hii system ya iliyoko peponi kuwa wewe untulia wewe na mke wako, lakini mukenda ardhini utakayesumbuka ni wewe. Jamanini, walokula ni watu wawili, kwa nini sumbuko liandikiwe mmoja? Kwa sababu huyo Hawa sisi hatukumwandikia asumbuke, huyu tumemwandikia atafanya nini? Atatulia, akusubiri wewe umletee chakula, akusubiri wewe umletee chakunwa, akusubiri wewe umletee cha kuvaa. Sumbuko litakuwa kwako wewe mwanamume, mwanamke hatukumwandikia sumbuko. Haya ni masala kuanzia walipoumbwa Adam na Hawa, kwamba mwenye kufanya kazi ni nani? Mwanamume. Mwanamke kazi yake ni kufanya nini? Ni kusubiri aletewe na nani? Mwanamke. Mimi niko zama hizo bado, si haya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwe na haraka useme ataka sasa, lazima nikupe tarehe khalqil kaun, namna gani Mwenyezi Mungu system aloipanga ya maisha baina mwanamume na mwanamke. Baadaye wewe utachuziwe mwenyewe, lakini uyayue haya maelezo. Wakati anapokuja akakwambia la, ni hivi ni hivi ni hivi, muulize, kwani Mwenyezi Mungu alipomkhutubu Adamu na Hawa kisha akamwambia wewe Adamu ndio utakao kusumbuka, alikusudia lengo gani kwamba Adamu asumbuke Hawa asisumbuke? Nini malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia kwa sababu inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, hapa peponi wewe hutopata kupata ndaa, hutosikia ndaa, wala ta'ra, wala hutokwenda choni. Maanake ukisikia ndaa ukila ukishiba utataka kwenda kufanya nini? Kukidhi haja. Kukidhi haja utabidi ufanye nini? Uvue nguo. Kwa hiyo hapa peponi hakuna masala wala ta'ra, huwezi kuketi tupu, hakuna kukaa tupu, kwa sababu ukiwa duniani utahitajia kula, ukihitajia kula utahitajia kwenda nini? Choni. Walikuwa hawajui masala ya kuingia choni. Walipokula mti tu, tamani kukojoa, tamani, umeona kumekuya sasa. Fabada lahuma sawatuhuma, walipokula falamma dhaqa shajarata, walipoonda sasa ule mti. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, kisha wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha, huwezi kushikwa na kiu wala huwezi kuchomeka na jua, hakuna jua la kuchoma kabisa. La tadhha, hakuna lile jua la wakati wa dhuha, lile jua ukamsikia kila mtu kunjoto, hakuna jua hilo. Ni jua la kukupa wewe mwangaza tu, lakini hakuna jua la kukuchoma. Starehe gani hii ni jamanini? Hata nchi zilizoendelea hawayaweza kujaribu tu kufanya le jua. Ni jua liko lakini kama haliko, wewe uko kwenye jua lakini kibaridi. Ha. Ikiwa jua liko na kibaridi huwa siku twaita siku za baridi, au sio? Lakini hela siku za joto, jaribu wewe, jaribu fungua AC namna utakavyo, ifungulie mui uangalie jua pale pale lipo. Wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha. Kisha Mwenyezi Mungu sasa atuambia fawaswasa ilayhi shaitanu qala ya Adamu hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la tabla. Unaona, akaya akawaambia faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma, walipokula ikadhihiri tupu. Sawa ni kitu ambacho kwamba hakifai kuonekana tupu. Walipokhalifu amri ya Mwenyezi Mungu kukadhihiri tupu. Na mahala popote ukiona watu hutembea uchi, jua msingi wa kutembea uchi ni mukhalafa maasia walioyafanya kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe binadamu, amejalia binadamu akikhalifu amri, adhabu ya kwanza atakayekumpa ni kutembea, ni kudhihiri nini? Uchi. Ukimuona mwanamke hutoka bila shuga, hangetembea tupu, ila ni kwamba kuna maasi ameyafanya, Mwenyezi Mungu humwadhibu kwa kutembea tupu. Asione ni ujanja wake akasema bwana, tuna freedom.
Hakuna freedom yoyote, ni maasi umeyafanya, Mungu yuwakuonda akakwambia faakala minha fabadat, walipokula tu moja kwa moja fabadat lahuma sawatuhuma, hapo hapo ikadhihiri. Walikuwa hawajui hata kama wana ala, wana uchi, lakini walipokhalifu, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu adhabu ya kwanza alowapa ni kudhihiri tupu zao. Kwa hiyo yoyote ajiona aonaye mtu yuatembea tupu, au wewe ukajiona umetembea kwa mavazi ambayo kwamba si stara, ujue ni kwa sababu ya mukhalafa, umemukhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo masikitiko, kuna nchi watu wataka kuisitiri, wao hunena ni uterrorist, mtu kuifinika hijabu ni terrorist, mtu kuvaa sijui kilemba makosa. Wataka watu wavae zisuruale zimebana bana, zimedhihirisha mafatini, wanaume zimevaa zifulana, wengine wananazifua, utafikiri ndo wanawali handakubalighi, hawaitamali. Badala ya yeye kuisitiri sitiri avae nguo asitirike, tumetewa ati ndo mifano. Muona mtu atamani upepo uingie, hauingii. Ufikirie ile nguo huivaie, sasa usifikirie kuivaa, wakati wa kuitoa huitoaie. Haula wala quwata illa billah. Sengine mtu aweza kuwa amevaa tupu, amevaa lakini ni tupu. Sasa nguo ikuoneshe shepu yako yote wewe, hela kumebakia nini tena, haswa iwe mwanamke. Kwa hiyo ukiona wewe sehemu sawa ni hata kama ni sehemu za kusomesha dini, watu wavaa sivyo atakavyo Mwenyezi Mungu, ujue ni alama ya adhabu Mwenyezi Mungu amewapa watu kama hao. Sababu Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani, faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma, walipokula tu zilidhihiri tupu. Na maana kwamba ukikhalifu, adhabu ya kwanza on the spot Mungu akupayo ni kuwa wewe utakuwa uko uchi, na uchi ni upungufu, ima upungue nguo mwilini au upungue sifa katika sifa nzuri ulikuwa ujulikanao. Ulikuwa wewe wajulikana mwaminifu, sasa ukajulikana kwamba wewe si mwaminifu. Ulikuwa ujulikana wewe ni mkweli, sasa ukawa wewe ujulikana si mkweli. Ulikuwa wewe una tabia kadhaa, sasa ukaonekana wewe ile tabia kumbe ulikuwa ni ukijifanyisha tu, hunayo. Al-aura lughatan an-naqs. Aura katika lugha ya Kiarabu, lugha ni upungufu. Yule ameambiwa yuko tupu ni maana amepungua nini? Mavazi. Na kadhalika, mavazi mabaya kupungua ni tabia. Anayepungua tabia huyu ni mbaya zaidi kuliko yule anayepungua nguo. Manake alovua nguo ni rahisi kuweza kumsitiri, lakini alovukwa na tabia huyu, alovukwa na murua, alovukwa na haya. Kwa hiyo tahadhari na mukhalafa, ujue Mwenyezi Mungu atakuadhibu, na adhabu yake ya kwanza ni kukupa upungufu katika hali yako. Sasa angalau akikupa upungufu kwenye nguo, nga mtu ukapata kuta bwana, namna gani utembea namna hiyo na suruali kipande utavaa. Sasa masala upungufu na murua na tabia na akhlaqi. Tuwate kisa cha Nabii Allahi Adam. Tuye katika, tumeona kule namna gani Mwenyezi Mungu amempanga mwanamke kwamba akishuka ardhini mwanamke atakuwa ametulia, atakaye kusumbuka ni nani? Ni mwanamume. Sasa tuye katika kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Hatutaki kukuelezea kisa chochote, lakini Nabii Allahi Musa alipomkimbia Firauni alikimbilia Madian. Madian ni mji ambayo kwamba yuko ndani yake Nabii Allahi Shuaib. Walamma tawajjaha tilqaa Madian, Nabii Allahi Musa alipoekelea kwenda sehemu za Madian, qala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil, henda Mwenyezi Mungu akaniongoza ndia iliyokuwa ya sawa. Na hii ni mafunzo, wewe ukiwa wataka kwenda kokote, istain billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, mtegemee, usiseme twenzetu wewe, mimi ninayo Google Map. Utapotea na Google Map yako.
Tumia Google Map, lakini iwe mategemezi yako makubwa ni nani? Allah. Allah. Falamma tawajjaha walamma tawajjaha tilqaa Madyana, alipoekelea sehemu za Madian, qala asa rabbi, enda Mola wangu, an yahdiyani. Na utaona Nabii Allahi Musa dua zake nyingi akisema rabbi, halikisema asallahu. Kuna tofauti wakati ukisema rabbi na Allah. Si tofauti ya kuwa ni zitu tofauti, ni tofauti ya maana. Allah fi maqami al-ubudiyya wa rabbu fi maqami ar-rububiyya. Ukisema Allah ni katika sehemu ya kuelezea namna unayemwabudu, lakini ukitaka malezi, ukitaka kufahamishwa, ukitaka kutengezewa, ukitaka kupelekeshewa, yastahiki useme Rabbi, kwa sababu yeye ndiye anaye kusimamia mambo yako. Si maana Allah hakusimamii, lakini Allah ni katika maqamul ubudiyya. Wakati ukiwa wewe ni katika ibada, yeye yastahiki kumpa sifa ya Allah, Mola. Katika kutaka kufanyiwa mambo yastahiki umuite Rabb, kwa sababu ndiye anayekulea, ndiye anayekupangilia, ndiye anayekupelekeshea. Sasa Nabii Allah Musa akasema Rabbi, asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, inshallah Mola aniongoze ndia nzuri. Akaenda akakimbia Masri, akafika sehemu sasa hapo ya Madian. Hapa ndipo mpatakapo na nitaka tupasikilize vizuri. Mwenyezi Mungu atuambia, walamma warada maa Madian wajada alayhi ummatan minan nas, alipopitia au alipopita maa Madian, hapo maji yaliyoko Madian. Warada ni kupita, ni kupita sehemu ukaiona. Na hii hapa yatuonesha dalili, kuna watu kwambia wa in minkum illa wariduha kana hatman ala rabbika hatman maqdiya. Aya ya Mwenyezi Mungu asema hakuna katika nyinyi ila ni wariduha, kuhusu moto. Watu kwambia kila mmoja bwana ataingia motoni. Mungu amesema wa in minkum illa wariduha, kila mmoja ataupita motoni. Yataka afahamu Nabii Allah Musa hapa asema, Mwenyezi Mungu atuelezea walamma warada maa Madian, huyu alipita akaona. Kupita ukaona, ndio Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani, wa in minkum illa waridu, kwamba sote tutapita tuone, moto ni ule. Kama wema motoni hakuna kupita, ni kwenda moya kwa moya. Sasa hata ambaye hakuwa ameandikiwa asiingie motoni, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao. Yule ambaye ameandikiwa yeye hatoingia motoni, lakini atapita uone moto, tapita uone. Lakini haimaanishi kupita kuona moto ndio umefanya nini, umechomeka na moto. Kwani anayepita akaiona polisi ndio ameingia polisi? Amepita tu polisi. Sasa tutapita, kila mmoja atapita aone moto. Alhamdulillah. Kumbe wale mashekhe wakituelezea moto hata hawakuwa hawajui kamwe namna kueleza, hatuyui. Wala Mungu asitujalie tukauyua hata kwa maelezo. Kumbe moto wenyewe namna ile. Mimi niliwahi kuona moto Mombasa, basi nikasema wa Mombasa huu ni hivyo petrol station. Je, hono? Hono. Usiombe wewe uko. Sasa ufikie wakati useme alhamdulillah. Mpaka mwisho wa pumzi. Lakini utakuwa umefanya nini? Umeuona. Ndio makusudi wa in minkum illa wariduha. Sasa Nabii Allah Musa akapita hapa maa Madian, wawajada alayhi ummatan minan nasi yasquna, akapata watu wengi, kila mmoja huja na mbuzi wake. Ni sehemu ya maji, wajua sehemu ya malisho, ule ajuao matungani, kwenye matunga, sehemu ya kutunga wanyama. Kila mmoja akia maji ni mahala maalum, kila mmoja atakuja na wanyama wake, au sio? Nabii Allah Musa akakuta watu wengi, kila mmoja hufanya nini? Huja Ummatan minan nasi yaskhuna, kila mmoja hunusha hayawani wake, huja akanuisha hayawani wake akaenda zake. Bado sipo tupatakapo, tupatakapo ni hapa. Wawajada min dunihim imraataini tadhudani, akakuta wanawake wawili tadhudani. Dhaud ni kukieka kitu kando, wamejitenga wao pia wataka kunywesha mbuzi, lakini wamejitenga. Jamani, hii ni Qur'ani yatuelezea vipi mwanamke akiwa ataka kufanya jambo ambalo wanaume nao pia walifanya. Wanaume walikitunga na hawa wanawake walikifanya nini? Wanaume wamekuja kunwisha hayawani maji na hawa wanawake wamekuja kunwisha hayawani. Lakini Mwenyezi Mungu atuelezea nidhamu kwamba Nabii Allah Musa amuonesha picha namna gani hawa wanawake walipokwenda kukuta watu wanwisha, kila mmoja wanwisha hayawani, lakini akakuta kuna wanawake wawili wamekaa pembeni. Sikuwa watizama ile picha, na wao wataka kufanya nini? Kunwisha wale hayawani. Manake Nabii Allah Musa amewakuta na hayawani wao. Ehe. Nabii Allah Musa akawauliza, qala ma khatbukuma, muna nini? Mbona nyinyi mko mbali? Maana hawa wana mbuzi wanywesha na nyinyi mna mbuzi, mbona mmekaa huko? Maji yako huku, tuko hapa. Waume wamekuja na mbuzi wao na hawa mabinti wamekuja na mbuzi wao. Kawaida wewe umekwenda na mbuzi na wengine wamekuja na mbuzi, waateni kila mmoja mbuzi afanye nini? Anwe. Lakini la, wao wakajiweka kando na mbuzi wao. Nabii Allah Musa ile picha akaiona sivyo nilivyoizoea namna hii, lakini wate mimi nipate elimu. Qala ma khatubukuma, muna nini nyinyi? Hebu nielezeni muna habari gani? Hapa kwanza tupata khibra, tupata faida ya kitu kimoja. Si makosa ukimuona mwanamke kwenye jambo ambalo kwamba hukulizoea ufanye nini? Umuulizie, dada salama, upo? Wavuka feri pale, umuone mwanamke katika mpangilio ambao kwamba si wa kawaida, yualia au amekaa kando, dada salama, ah, salama, nimepotea. Sio wewe umpite tu, haifai kuzungumza na wanawake. Iko nidhamu. Haifai kuzungumza na wanawake ikiwa hakuna malengo yalokuwa sahihi ya kisharia. Muulizie, pengine amepotea, pengine mumewe amemkimbia, pengine ni hayo. Siku hizi mtu utasikia ametoka Kisumu, ameagana na mtu, kifika hapo mpigia simu hapatikani tena, kila yao metoka paka huko humpata, akiingia hapa tu, ile kuingia hapa, oh jamaa amezima simu. Mwambia basi amezima simu, rudi zako kwenu. Wallahi amekuwa maradhi haya, maradhi makubwa. Sasa we muulize, pengine na yeye ni hoyo mekuya na bwanake toka huko, mekuya bwanake kifika hapa, mpigia simu, mezima simu. Jamanini, hapa tuwe ni makini, hapa tuwe makini. Kuna nukta hapa, kuna darasa nyingi sana tutaka tupeane. Ehe. Qala ma khatubukuma, wameulizwa wanawake, ehe, muna nini nyinyi? Hasikiliza. Tumenena suala la kwanza ni kuwa mtu akimwona mwanamke afaa kufanya nini? Kumuulizia. Lakini sasa mwenye kuuliziwa na yeye, je, afaa kufanya conversation? Si ndio mwaita conversation? Ndio? Nisaidieni jamani, mimi sikusoma skuli, hujepajepa tu. Qalata, wanawake sasa wajibu, la nasqi hatta yasdura ri'au, sisi kawaida hatutangamani na wanaume tukanwisha, hatunwishi mpaka hawa wanaume wamalize wende zao. La nasqi hatta yasdir, mpaka hawa waondoke, arriau, hawa watungaji. Tosha. Amejua Nabii Allah Musa hakujua? Amejua hakujua? Lakini wanawake hawakukoma kusema neno hili, wa abuna sheikhun kabir, manake na babetu ni mtu mzima. Manake hapa itakuwa alikuwa Nabii Allah Musa waulize, kwa nini basi muje nyinyi asije brother yenu? Manake usitulize tena la mbele, si ndio? Manake we don't need any conversation.
Hatutaki tena maelezo, nimeshakupa full details. Mwanamke hatakiwi bei gani? Hii shilingi 500, hii 600, hii 700, hii 800, hii 1000, hii 2000, hii 3000. Bei ya mwisho punguza 100 kila mahala. Utatena una tena, lakini hii 300. Lakini twaweza kuzungumza, iko bei ya kupungua. We angalia utakayopenda, we utanambia. Haula wala quwwata illa billah. Short and clear, mwanamke atakiwa alifanye. Jamani, ni hii ni Qur'ani, hii si mipango yangu. Usiseme ustadhi ataka kubana watu. Hii ndio nidhamu Mwenyezi Mungu aielezea katika Qur'ani. Ilikuwa yahitaji muktadha alhal. Nabii Allah Musa amewauliza wanawake, mbona nyinyi mko hapa? Nyinyi kwa nini mko hapa? Sisi tuko hapa, usubiri wale wamalize basi, sikuisha. Kwani wameulizwa nyinyi hamuna familia? Ya nini waseme babetu mtu mzima? Kwa sababu twajua baada hapa kutakuwa kuna nini? Suala. Kwa hiyo sisi twalifunga hilo suala. Sasa hapa ndipo napataka. Hawa wanawake Nabii Allah Musa aliwakuta wafanya nini? Watunga nini? Mbuzi. Kutunga ni kazi, si kazi? Ni kazi, si kazi? Tumepata kwamba mwanamke yuwafanya kazi, lakini sasa suala liko hapa. Je, yuwafanya bila ya mipangilio yoyote? Hii Qur'ani yatuelezea. Wa abuna sheikhun kabir, maana sisi hatuna mwenye kutusimamia ki maisha. Sisi hatuna mwenye kutusimamia maisha. Ina maana mwanamke ikiwa amekosa mwenye kumsimamia kimaisha, aruhusiwa kufanya kazi. Hili ni la kwanza. Sijasema ni kazi gani, mwanzo tu kuwa mwanamke atafanya kazi ikiwa hakuna dhiki, hakuna anayeweza kumsimamia katika. Hawa baba yao ni mtumi, hawa wanawake wawili baba yao ni Shuaib, Nabii Allahi Shuaib, ambao kisha atakuwa ni mkwewe Nabii Allahi Musa. Walikifanya kazi, lakini wasema sisi twafanya kazi, ni kweli, lakini twafanya kazi wa abuna sheikhun kabir, babetu ni mtu mzima sana. Ikiwa sheikh ni mtu mzima, haya iongezwe na kabir. Maanake mtu akwambia mtu mzima sana, kuna mtu mzima kidogo. Sasa kuongezeana sana, maanake huyo ni mtu mzima mzima, au sio? Sasa sisi maana ya kutunga, zamani ilikuwa ndio kazi hapo. Zamani ilikuwa kazi ya wanawake ni kutunga hayawani. Hakuna kazi ya kwenda kuuzanya zuku majumbani, wala hakuna kazi ya kwenda kusijui salesman, sijui kazi, sijui supplier, sijui kazi ya kucollect. Zote alikuwa hakuna hizo. Kazi iliyoko ni kutunga. Ndio main job iliyokuweko, kazi kubwa iliyokuwa ya pesa. Manake zamani ukimsikia mtu tajiri, ukisikia tajiri ni maana ana mbuzi, ni maana ana hayawani. Lakini yeo utashangaa muone mtu uko mwituni na hayawani 200 na wale hayawani 2000 na wale wanunuao kwao ni matajiri, yeye utembea na miguu bado. Yaani yeye henda kuheta Mombasa kila siku ng'ombe 20, 30, wale wanunuao kwao henda kwake wakasikizana na yeye kwa Prado. Yeye ambao hu export wale ng'ombe bado hutembea na maguu chuma. Lakini zamani ndio alikuwa utajiri. Yaani mwenye hayawani ni mtu tajiri. Sasa ndio biashara, ndio kazi ambayo kwamba ni kubwa ilikifanywa. Maana atuambia Mwenyezi Mungu mwanamke hufanya kazi, lakini kwa sharti gani? Sharti ya kwanza iwe kuna haja ya yeye kufanya kazi, kuna dharura. Leo utamkuta mtu ana uwezo wa yeye asiende kazini, yeye mwenyewe asiende kazini, pesa alonazo, yani yeye ale na asifanye kazi, yeye na familia yake mpaka kufa kwao, tuwape kila mmoja kwa hono umri walao miaka 100 100. Wawezekana? Yani ule umri wake alonao, mathalan mimi sasa hela umri hunu watamaa kunipa mimi tena miaka 100 hapa? Na ikifika hizo miaka 100 sisi sitakuwa nkoie. Sasa mimi niwe nina utajiri Wa mali lau yakagawanyiwa kila siku nitumie kila siku 10,000 10,000 kwa miaka 100 sizimalizi. Hela mimi mke wangu wa kufanya kazi? Iko dharura mke wangu kufanya kazi? Jamanini, nikiuliza naomba hata mmoja anijibu. Iko dharura ya mke wangu kufanya kazi? Lakini wako wanawake kufanya kazi. Mwenyezi Mungu hapa atuambia kwamba hao wamefanya kazi, lakini kazi waliokuwa wakifanya ni kwa ajili ya dharura. Dharura yenyewe ni ipi? Hatuna msimamizi wa kutusimamia katika maisha. Babetu mgonjwa, babetu mtu mzima. Alipokuwa babetu ni mtu mzima, hakuamini kumtoa mmoja katika sisi, mmoja akaya, nendeni pamoja, ili mmoja asaa akitaka kupotea mwingine aweze kufanya nini? Kumkumbusha. Pili, angalia Mwenyezi Mungu anavyotusifia hawa wanawake kazi wanavyoifanya ni kazi ambayo kwamba wengine pia wanaifanya, lakini walikifanya bila ya tangamano lisokuwa na dharura. Wawajada min dunihim imra'atani tadhudani, wanawake walikijieka kando. Leo wanawake hujileta wenyewe kwenye wanaume. Na wewe taamali branchi yoyote ukifungua ukasema bwana, sasa tutafungua branchi ya wanawake, hakutokuwa na kazi, itakuwa ni story. Watakao kulalamika wao wanawake, utakuwa ubajo mwingi. Fanyeni ubajo, fanyeni umbea, fanyeni kila kitu, lakini bakini wanawake ni wanawake. Yaani wanawake wamekuwa wapigania haswa kuwekwa mahala ambako kwamba atakuwa na ihtikak. Sijui mwahitaje kizungu ihtikak ni he? Taratibu. Ihtikaki ni kule saa zote wewe na wanaume wengine, manake mwapigana vikumbo saa zote, ile ndio mtahitaji Kiswahili ihtikak, Kiarabu itwa ihtikaki, Kizungu ha? Kukwaruzana. Haya, kukwaruzana, ule maneno kutangamana. Kizungu ha? Remix. Haya ni nyimbo, almuhimu ndo huko huko. Umeona? Sasa Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba hawa wanawake tadhudani walikijeka. Yani wewe mwanamke mwanzo angalia kuna dharura. Umepata dharura, kuna mpangilio umewekwa. Kila ikiwa wawezekana uweko kando na wanaume, ndiyo yatakiwa uwe namna hiyo. Tatu, jua namna ya wale wanaume ambao kwamba wewe utakuwa ukifanya kazi nao, usiweke kati yenu conversation. Nikumalizie hichi kiswa. Nabii Allah Musa akawasaidia kuwanishia wale hayawani. Sawa? Fasaka lahuma, Nabii Allah Musa akawanishia. Thumma tawalla ila dhilli, kisha akaondoka akaenda kwenye kivuli. Lakini uslubi wa Qur'ani hakusema thumma nsarafa ila dhilli, aliondoka. Uslubi wa Qur'ani umetuambia thumma tawalla. Kwa nini Qur'ani ikatumia kilima tawalla? Tawalla ni kupa maungo, maana yake alipowanisha ikawa tena hawapigi tena chabo, wamejigonga. Jamanini, hii ni Qur'ani. Qur'ani Mwenyezi Mungu hawezi kunena neno kibahati mbaya. Kila neno Kiarabu waweza kunena mathalan kilima cha kwenda, kuna zilma karibia saba zote humaanisha kwenda, ila kuna kwenda taratibu. Sisi mpaka unene amekwenda taratibu, amekwenda mbio mbio, lakini Kiarabu kuna kilima ukikitaja tu, yani one word, mtu ameshafahamu kwamba hapa makusudio yake ameenda kwa miguu, hapa makusudio yake ameenda kwa kupanda, hapa. Sasa huwezi kulitukua kilima hichi ukakiweka mahala hapo, utaharibu ladha ya maneno. Muona? Kisha akaondoka akaenda kwenye mti, sawa kwa utazamo wa kusema wewe, lakini Mwenyezi Mungu hakusema aliondoka tu. Tawalla manake hakuangalia tena huku what is going on, kwaendelea nini baada mimi kuwa mmewasaidia. Leo wewe umemsaidia mtu, baada yake waangalia nitapata message ya asante kwenye WhatsApp.
Maana yake ya kwambia wewe mwanamume utakapofanya msaada wowote kumsaidia mwanamke yoyote usisubiri feedback. Tupo. Umekwenda ofisini, mwanamke akwambia Izuddin, naam, hebu saidia na mimi hii kompyuta kila nikifanya nini, ukamsaidia. Ah, asante. Kisha kila saa, vipi, haijakuletea tena matatizo? Niko bwana. Hii ndio hali tunavyoishi jamanini. Mwenyezi Mungu hatuelezei haya, ni story tu kwamba asatirul awwalin ni ngano za kupumbazana darasani. Hii ni taalimi, twafundishwa namna gani tunatakiwa tuishi, kwamba wewe unapomuona mwanamke ni haki yako kumsaidia, lakini unapomsaidia si haki yako kufuatilia kunaendelea nini baada yake, mwate yeye. Na unapofanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tarajia majibu yatakuja haraka. Sikiliza kiswa, fanya subra dakika 5 tu, sikiliza hichi kiswa. Afanyao kwa ajili ya Mungu hupata nini? Fasaka lahuma thumma tawalla ila dhill, kisha akaondoka akaenda kwenye nini? Kivuli. Alipokwenda kwenye kivuli akanena tena maneno, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hakusema tena Allah, sababu ahitajia kufanyiwa jambo. Rabbi, e Mola, inni, hakika yangu mimi, lima anzalta, kwa hali hii ulioniteremsha, nimetoka kuanzia Masri mpaka Madian, ndaa imenishika, nimesaidia na hawa wanawake, wala sikuambia kwamba dada, sister, nitapata maji ya kunywa nyumbani, nitapata chai leo tatu sijala. Mimi nimefanya kwa ajili. Kwa hiyo Rabbi, ni kwa ajili yako wewe. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hii ni dua hii wanazuoni watuambia wale barobaro ambao hawajaoa, ni mujarabu ukiishikilia ukiwataka mke, mujarab. Nini maana mujarab? Yani natija yake haraka. Kiwa taka pili pia ishikilie, kiwa taka tatu pia ishikilie, kiwa taka nne pia ishikilie. Wakifika wanne usiendelee, usije ukawatoka wote tena sasa. Kwa sababu gani nikakwambia ni mujarab? Kwa sababu Nabii Allah Musa alipoisema tu dua hii ni rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mwenyezi Mungu asema fajaathu ihdahuma, hapo hapo ukiona kibalasi kimemwilia mmoja katika wale wawili amekuja, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Hey, baba ukuita, mi naomba Mungu ya Rabbi, hii hali niloteremkiwa mimi nzito. Mungu hapo hapo amwambia, si ulifanya kwa ajili yangu mimi? Natija haya, uitwa ukaandrawe. Subhanallah. Unaona? Alifanya kwa ajili ya nani? Allah. Hakutarajia hata hakutaka kuwajua nyinyi nkina nani wala nkina nani. Falamma tawalla ila dhilli, alipokwenda zake kwenye mti alimshitakia yeye, wewe ndio. Si hakwenda msikitini kuambia jamanini, mimi mgeni natoka mahala fulani. Wewe uko kwenye nyumba yake huomba wengine, uko kwenye nyumba yake muombe yeye, au sio? Ya Rab, mimi nimeshukia nyumbani kwako. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, umeniteremsha wewe hapa sikitishibu, basi mimi ni fakiri, nitole ndia. Hapo hapo fajaathu ihdahuma, akamuilia yeye mmoja wao. Sikiza, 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 sikiza wanawake wanavotoka. Tamshi, yuwatembea, ala stihyain, kwa kuona haya, kwa uoga mkubwa sana. Tamshi ala stihyai, yuwatembea kwa haya sana. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Akamwambia tena, angalia tena sasa, ilikuwa amwambie tu bwana, baba yuwakuita. Lakini akimwambia baba yuwakuita, wewe atamuuliza aniite kuna nini, au sio? Si ndio? Babangu hukuita, ataka akulipe. Anlipe nini? Si wewe ndo tu. Direct, babangu yuwakuita kwa ajili akulipe kwa ile kazi ulioifanya ya kutunishia wanyama wetu. Kuna swala hapo? Ashafunga conversation. Umeona mwanamke huyu ndo mwanamke afaa kwenda kazini. Vipi boss, mambo, unshindaje, unlalaje? Haramu alaik.
Yametoka wapi haya? Jamanini, haya ndiyo mila tunaoishi sisi. Angalia Qur'ani yatufundisha. Hii Qur'ani tumeteremshiwa sisi. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babangu wakuita akulipe kwa ule ujira ambao kwamba wewe umetufanyia ya kazi ya kutunishia wanyama wetu. Kuna suala tena hapo utauliza? Kwa hiyo wewe mwanamke ufanyao kazi, kwanza ukitoka watoka namna gani? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Mufasirina watuambia kwamba wale wanawake walipokwenda ile dua aliyoipiga Nabii Allah Musa, mmoja alikuwa ameshaigonga akamwambia baba, baba leo tumpambana na mtu mashallah mwaminifu, sio mwaminifu, nampenda, ndio maana yake. Na mababa walivyokuwa na akili jamanini, wallahi hizi aya ni fupi lakini zina darasa. Mwanao amekuja kwa kwambia baba, nimemuona mtu leo amenisaidia sana, jua ashajigonga huyo. Muulize ni mtu gani, ana mke. Kama bwana mwanangu ule nimemuulizia, nimemshukuru tena ana mke, uko tayari ni kuongeza yake ya kukuoa? Manake iwejeweje mtu aje kukutajia mwanamume amemfanyia kadhaa? Sasa Nabii Allah Musa amewanweshea. Ha? Yaani si mmarudi nyumbani, nyinyi siku zote mwanisha mkarudi. Lakini waliporudi, ba leo tumpambana na mtu kadhaa kadhaa kadhaa. Mmoja wao sasa elezea. Nabii Allah Harun Shuaibu akatambua kwamba mtoto wangu hapa ashafanya nini? Sio we hata stori za wanaume wanaume. Si stori za wanaume wanaume. Sasa mimi mwanamke nataka nikueleze nikusifie wanawake? Ni wewe uangalie ni ndia gani huyo mwanamume ni mwanamume gani na ndia gani utaweza kufanya nini kumkutamanisha na yeye. Haya, wengine huambiwa kwa upee, baba mimi nampenda huyu. Wewe huna adabu. Sasa hana adabu akupende wewe? Alhamdulillah, atakutendia sasa kuhakikisha lile penzi. Akamwambia nenda kamwite. Alipokuya Nabii Allah Shuaibu moja kwa moja akaja kwenye ile pointi, mimi nataka nikukodishe unitungie miaka 8, mshahara nitakuoza mmoja katika hawa wawili. Manake Nabii Allah Musa, Nabii Allah Shuaibu hakutaka kumjulisha kwamba huyu amenambia nikuite nikuozeshe, wewe utachagua mwenyewe ni upi ambaye kwamba na wewe umejigonga naye hapo. Pengine kuna mmoja amejigonga na wewe, lakini na wewe kuna mmoja amejigonga na yeye. Tena hapa wanazuoni watuambia, alipokuja Nabii Allah Musa alimwambia hivi, mimi nitakaa mbele, ikiwa ni upande wa kulia nirushia kijiwe, hata usinambie. Ikiwa ni upande wa kushoto nirushia kijiwe. Kawaida aongozayo kaa mbele kaa nyuma, lakini huyu ni mtumi, ajua ubaya wa kukaa nyuma ya mwanamke. Sio mwambie mwanamke bosi pita mbele. Mwanamke hapitishwi mbele bwana. Mwanamke we, Luqmani alimwambia, Luqmanul Hakim alimwambia mwanawe, ni afadhali utembee mbele ya simba kuliko kutembea nyuma ya mwanamke. Ingawa sote hapa tukiambiwa hilo hakuna atakayekubali. Yaani hapa uambiwe toka pale nne kuna barabara ile kule kuna mwanamke na barabara hii kuna simba. Kwenye simba tutataka wewe uketembee, simba awe nyuma yako, kutatembeleka? Utaweza we? Simba hapa msikitini tu. Sione wale wapake uliokwenda kuwaona na wao. Wala Mungu asikujalie ukapambana naye kweli. Nenda milihoi siku moja pale upambane naye. Simba linene hilo hilo tu ina, usipambane naye live namna hii, si wapaki. Wale wapaki. Sasa Nabii Allah huyu Luqmanul Hakim amwambia mwanawe, ni afadhali utembee nyuma yako awe simba kuliko wewe mbele yako awe mwanamke wewe uwe nyuma. Maana yake kama huku utakuwa wewe huharisha, huku leo utaharisha imani. Imani yote itakwenda. Yani wewe uketi nyuma mwanamke ananiambia kuna salama hapo. Sasa Nabii Allah Musa hakuamini ili kujibakisha yeye nyuma ya nani? Khulasa hii darasa hii ya leo ni kuwa Mwenyezi Mungu amempangia mwanamke pake ni wapi? Nyumbani.
Hatujaja katika umma Muhammad, sisi tumeanda Adam tukaya kwa Musa. Tunataka twende sasa, sio sijui siku gani tutaimalizia hii mada, tuingie katika aya waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Mwenyezi Mungu amemaliza. Adam alielezea nini? Musa huko katikati akaelezea nini? Sasa kwa mtume naye aelezea nini, wanawake watakao wawe vipi? Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akituweka hai, siku nyingine tutaimalizia. Sikwambii kesho kanena imenichokesha ile mada. Iko siku utasikia tu leo tuimelezea ile mada yetu ya nini? Ya mwanamke kufanya kazi, na siku hiyo hiyo tutapachika ndani yake ubaya wa kutangamana wanawake na wanaume. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.